Nienda kufungua ng'ombe yangu nikaona damu pale. Nikashangaa ni nini yenye imetendeka. Kuangalia mtu ameikata mkia. Ilikuwa kushangaa sana kwa ajili huyu mtoto ameweza kuchokesha kwa hii area. Sasa ingine anaweza kuingia kwangu kama nimeweka hapo vibuyu ya maji anapepa. Ukienda kuulizia anakuambia ulimuona wapi, lakini saa hizi ni mshangao sana kwa ajili saa hizi amekata ng'ombe yangu, amekata ng'ombe ya semeji yangu, tena amekata ng'ombe ya ndugu yake. Kweli tunalia. Juzi aliua nguruwe kwao, akaua mbwa akakula.
Nililia kwa maana mimi mtu mshere, watoto yangu wanasumbukana, hata mimi mwenyewe hakuna kitu. Mimi hakuna kitu, hata chakula yenyewe mimi hakuna kitu. Lakini nilipata huyo mtoto anaua ng'ombe yangu, alichukua hata kuku yangu yote. Mimi hakuna kuku kwa nyumba, na mimi ni mzee. Nifanye nini?
Tumechoshwa na huyo kijana. Huyo kijana mimi hata nilinunua taa yangu nikaweka kwa mabati. Huyo kijana alikuja akakata. Kijiji anaiba kuku za watu, hauwezi fuka kuku hapa. Kama tuko na wageni lazima tuende tutafute kuku, na kama hatuna pesa watakula mrenda.
Kuna mambo yanatendeka katika hii kijiji na hakuna hatua ambaye inachukuliwa. Mtu kama mimi ni jirani na huyu mama mwenye ng'ombe yake imekatwa asubuhi ya leo. Mtu kama mimi nimeibiwa miti mara mingi sana na nimelalamika mpaka hata nikaenda nikapiga report kwa polisi huko.
Tumejaribu kuongea, hakuna sheria ambayo inachukuliwa. Anapelekwa kwa polisi hapa Matia, anatishwa huko ati akili yake si mzuri. So hatuelewi kwani au watu wenye wameharibika vichwa hawafungwangi? Omba huyu jamaa kama serikali inaweza shika hii tuwekee huko, tamu ituondokee kwa mikononi mwetu.
Wiki mbili zilizopita tuliambiwa aliua umbwa akakula. Ninatoa wito kwa utawala na serikali kwa ujumla, kabla maneno ijazidi zaidi, serikali ichukue hatua ya kuona ya kwamba usalama umepatikana hapa.
Hey, ng'ombe isalingakho. Ing'ombe ino ibe ing'ombe indayi bwana.
Wachari shina shikholekhe?
Yani mwana niye umulanjisiye mbu okhola ori ing'ombe.
Nibo benulanu chena.
Yakhabala mushina? Sasa kano amakhuwa namalayi kano.
Yokumalika kamana abola baadaye.
Alalirera bana khularera abandu khulimira abandu. Anyola mwana uno alikhusayi mulalaka yakhu.
Otire khulakaila ali.
Alabukula.
Kila kitu.
Aribukana bwa bana no bakala alwanyi abukula.
Mpaka nguo za wamama anachukua.
Yaani shichira.
Haki amekuwa pepo. Kuwa na wasiwasi.
Mundu mwana kulikalira sa munzu. Para mwana anyala khuba mulayi, anyala khwira bandu.
Ukitoka uwache watoto nyuma, unashangaa utapata watoto wako kama wangali wako hai wanapumua.
Sasa lile kama ni tumechoka kabisa.
Hata kuku hawezi fuka. Kitu haiwezi lala hapo nje.
Nabakhupakho kwanza.
Na nabola rorema makhono baye.
Nakona mukhasi kuku bakhabukula saa shina mukha nini lichembe.
Hadi nasikia uchungu.
Nienda kufungua ng'ombe yangu nikaona damu pale. Nikashangaa ni nini yenye imetendeka. Kuangalia mtu ameikata mkia. Ilikuwa kushangaa sana kwa ajili huyu mtoto ameweza kuchokesha kwa hii area. Sasa ingine anaweza kuingia kwangu kama nimeweka hapo vibuyu ya maji anapepa. Ukienda kuulizia wanakuambia ulimuona wapi, lakini saa hizi ni mshangao sana kwa ajili saa hizi amekata ng'ombe yangu, amekata ng'ombe ya semeji yangu, tena amekata ng'ombe ya ndugu yake. Kweli tunalia. Juzi aliua nguruwe kwao, akaua mbwa akakula.
Nililia. Kwa maana mimi mtu mshere, watoto yangu wanasumbukana, hata mimi mwenyewe hakuna kitu. Mimi hakuna kitu, hata chakula yenyewe mimi hakuna kitu. Lakini nilipata huyo mtoto anaua ng'ombe yangu, alichukua hata kuku yangu yote, mimi hakuna kuku kwa nyumba na mimi ni mzee. Nifanye nini?
Tumechoshwa na huyo kijana. Huyo kijana mimi hata nilinunua taa yangu nikaweka kwa mabati. Huyo kijana alikuja akakata. Kijiji anaiba kuku za watu, hauwezi fuka kuku hapa. Kama tuko na wageni lazima tuende tutafute kuku, na kama hatuna pesa watakula mrenda.
Kuna mambo yanatendeka katika hii kijiji na hakuna hatua ambaye inachukuliwa. Mtu kama mimi ni jirani na huyu mama mwenye ng'ombe yake imekatwa asubuhi ya leo. Mtu kama mimi nimeibiwa miti mara mingi sana. Na nimelalamika mpaka hata nikaenda nikapiga report kwa polisi huko.
Tumejaribu kuongea, hakuna sheria ambayo inachukuliwa. Anapelekwa kwa polisi hapa Matia, anarudishwa huku. Ati akili yake si mzuri. So hatuelewi kwani hao watu wenye wameharibika vichwa hawafungwangi. Omba huyu jamaa kama serikali inaweza shika hii tuwekee huko. Tamu ituondokee kwa mikononi mwetu.
Wiki mbili zilizopita tuliambiwa aliua umbwa akakula. Ninatoa wito kwa utawala na serikali kwa ujumla, kabla maneno ijazidi zaidi,